Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, waligani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middlesimba, kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao mitandaoni ukauki, nadhani umeshakutana na taarifa ya Harmonize Monenga Hamo Mapenzi Makonde halisi kutoka huko mkoani Mtwara. Wakenya wanadai kwamba amewazingua waandishi wa habari kutoka nchini Kenya, wanadai kwamba amewaonyesha dharau na wamemshambulia sana mitandaoni, kila mmoja akiandika lake, wengine wakifikia hatua ya kusema kwamba hawatuandika tena habari za Harmonize kutokana na dharau ambayo wao wanadai amewaonyesha huko nchini Kenya. Ebane, Harmonize yuko kwenye media tour ya ngoma yake ya Uno, anaipromote sana nowadays. Alianza kuipromote nchini Tanzania, akafanya media tour, then akaenda nchini Kenya, not Kenya kumradhi, akaenda nchini Uganda, akafanya media tour pia, akaenda nchini Kenya. Sasa Kenya, waandishi wa habari wa Kenya wamelalamika baada ya design fulani kama baada ya kuwapa content isiyozidi dakika 2, na nimeongea na moja kati ya watu ambao sio watu, waandishi wa habari ambao walikuwepo pale, na mmojawapo alikuwa na haya ya kusema. Nimepiga naye story, ametupa mchongo mzima, cause nikisimulia mimi sikuwepo Kenya, siwezi kujua mambo kwa Kenya yaliendaje endaje, lakini yeye alikuwepo, anafanya kazi kwenye moja kati ya media kubwa huko nchini Kenya na ni mmoja kati ya wahanga wa swala hili la Harmonize. Bana, tumsikilize hapa mwanzo mwenga mazungumzo yangu mimi na yeye, nimempigia simu ili atueleze kwa kina mambo yaliendaje endaje, ikawaje ikawaje mpaka mambo kufikia hatua hiyo. Bana, jina langu naitwa Middlesimba.
Okay, kwanza kilichofanyika ni kwamba kulikuwa na tatizo kidogo la press conference yenyewe. Kwanza ilisemekana kwamba itakuwa saa 5,
Ndio. Ndio.
ikasongeshwa ikakuja saa 9, alafu baadaye wakisongesha mpaka saa 1 usiku.
Ndio.
Kwa hiyo by tuseme kama saa 12:30 sote tulikuwa tayari, watangazaji tulikuwa tumefika pale tayari kumpokea, kufanya zile interview.
Okay. Ndio. Ndio.
Lakini kwanza cha kushangaza ni kwamba alifika late sana, alifika kama kuelekea saa 2 I think.
Alifika amechelewa.
Yeah, alifika amechelewa sana.
Okay.
Yeah, kisha baadaye kilichotokea, akakuja akaketi, akaja na bodyguard na nini, watu wakaondolewa pale, akaketi pale.
Ndio. Mabodyguard, sorry kidogo. Mabodyguard walikuwa kama wangapi hivi aliokuja nao?
Kama sikosei, ambao ninaweza nikakumbuka wanne nikidhani, kama sikosei, lakini sina uhakika.
Wanne. Ah, okay. Endelea, endelea.
Yeah. So yeah, wakakuja, watu waka set up dakika kama 2 hivi, afu akaongea.
Mm. Mm.
Kilichoshangaza watu ni kwamba aliongea kama dakika 2 tu hivi, na baada ya kuongea dakika 2 watu wakaanza kuuliza maswali,
Okay. Mm. Mm.
lakini akawa anakwepa yale maswali, akawa anasema kwamba anataka tu watu waje kwenye party.
Mm. Mm.
Na kitu ambacho kinashangaza watu ni kwamba pale Tanzania alipokuja aliulizwa maswali fresh, right?
Mm. Yeah.
Ya, aliulizwa maswali vizuri. Pia Uganda tuliona media houses tofauti aliwapatia exclusives tofauti tofauti, lakini kwa upande wetu alitupatia press conference kama ya dakika kama 1 2, alafu akawa anakwepa maswali, alafu akupatia hata media house hata moja exclusive.
Ndio. Ndio. Yeah.
Sijui kama unanielewa.
Ah, okay. Nakuelewa vizuri, endelea.
Kwa hiyo sisi tukaichukulia kama inakuwaje akienda katika nchi zingine anafanya exclusives kwa kila media house, anafanya interview kwa kila media house, lakini hapa Kenya anakuja tu anazungumza dakika 2 alafu anaondoka.
Mm. Mm. Okay.
Yeah, so ndo issue ikakuja hapo, watu wakahisi kwamba ni kama madharau hivi, kwa sababu sioni ambavyo tunaweza tukamsubiri mtu kwa zaidi ya 1 hour tukamsubiri.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwanza tukasongeshewa hizo nini press conference wakati kutoka saa 5, saa 9 mpaka saa 1, tukabadilisha ratiba zetu, alafu mwisho wa siku jamaa akija hataki kufanya interview.
Mm. Okay. Okay.
Kwa hiyo inaonekana kwamba ametu inconvenience sana kwa upande wetu.
I say, sasa naomba niulize kidogo. Nyie kitu ambacho mnalalamika ni baada ya kutaka kumuuliza yale maswali ya WCB alafu akayakwepa, au kitu ambacho nyie mnakilalamikia sana ni kufanya interview kwa muda mfupi?
Yeah.
Hatukufanya interview yoyote, alizungumza tu, tukamtupia maswali mawili.
Ah, okay. Mm.
Swali lolote ambalo lilikuwa linahusiana na WCB nikidhani hakulijibu.
Eh,
Alafu ya hakutaka kuzungumzia maswala yoyote, alisema tu watu wajumuike naye kwenye party.
ndio.
Yeah, mi nahisi kwamba kama ameita media, na sababu media pia inasaidia kupromote sana ile event, anafaa pia atupe fursa pia sisi tumuulize maswali ambayo pia sisi yataweza kutuuza upande wetu.
Mm. Yani kweli. Ndio. Okay, hii sio mara ya kwanza kwa Harmonize kupata matatizo haya nchini Kenya, kuonekana kama anawadharau wa Kenya. Nakumbuka ilitokeaga kwenye ile show yake kipindi kile, kama unakumbuka, baada ya kutumia kauli moja ya nyinyi maskini mwenzangu, nyie mkamchukulia tofauti kidogo.
Yeah.
Unahisi kwa nini haya mambo yanampata sana Harmonize huko nchini Kenya?
Okay, kwa upande wangu mimi yeye kusema maskini wenzangu sikudhani kama ina issue.
Ndio.
Lakini ya kwa upande wangu mimi, lakini watu wengi walihisi kwamba kama anawadharau kidogo.
Ndio. Okay.
Yeah, lakini kwa upande wangu mimi sikuwa na hiyo issue, lakini mi issue yangu inakuja kutokea kwenye hii press conference ya juzi ya mimi nilihisi kwamba hakufanya kitu cha busara, alafu pia hakufanya kitu cha heshima kwa watu ambao ukiangalia umekuwa ukiwabadilishia ratiba zao.
Okay. Ndio. Mm. Ndio.
Angalau angekuja tu atupatie kila, tulikuwa media houses kama ngapi, kama 10 pale. Kwa hiyo angeamua kwamba kila media house anaipatia kama dakika 3,
Okay. Ndio.
kwa sababu tumekungojea zaidi ya, nataka uangalie kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 2.
Ndio.
Hiyo ni ratiba yako inabadilishwa badilishwa. Kwa hiyo inakuwa ni saa 5 mpaka saa 2, kama zaidi ya masaa 5 nikidhani. Kwa hiyo unaona mtu amebadilisha ratiba zake kwa ajili ya shughuli yako.
Ah, okay.
Kwa hiyo haitakuwa ni sawa wewe kuja kumpatia press conference ya dakika 2, wakati ambapo kama nakumbuka vizuri, Diamond wakati alikuwa Kenya alikujaga akapiga press conference ya zaidi ya nusu saa, ameketi pale anaulizwa maswali ambayo yanahusu muziki wake, maswali ambayo yanahusu kina Rayvanny, uongozi wake, Tanasha, wakati huo wanaanza kutoka kimapenzi, na ilikuwa tu ni press conference ambayo ilimuuza yeye na pia ilisaidia media houses kufanya kazi.
Oh. Ndio. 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 Okay. Mm.
Kwa upande mwingine, media houses, kitu ambacho naelewa unafahamu ni kwamba utapata kwa mfano uongozi ambapo mahali ambapo unafanya kazi umekupatia pengine gari, umekupatia resources uende ukafanye interview, ukasema kwamba wamebadilisha ratiba mpaka saa 9, wamebadilisha ratiba mpaka saa 10.
Ndio. Mm. Yeah.
Kwa hiyo ni shughuli ya siku nzima, alafu unakuja unarudi kazini na interview ya dakika 2.
Ndio. Mm.
Hata wewe mwenyewe kazini utaonekana ufanye kazi.
Yeah, kweli. Yeah, ni kweli. Sasa
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho kilitokea.
okay, nataka kujua nimeona kuna kila mtu amekuwa na maamuzi yake. Nimeona kuna baadhi ya waandishi wa habari kutoka Kenya wanadai kwamba mimi sitakanyaga tena kwenye event yoyote ya Harmonize hapa nchini Kenya akija.
Yeah.
Kuna wengine wanasema waandishi wa magazeti wanadai kwamba sitaandika habari zake Harmonize tena. Lakini nataka nijue sasa kwa ujumla, nyinyi kama wanahabari kutoka nchini Kenya, maamuzi yenu kwa ujumla ni yapi?
Yeah. Okay, mi nahisi kwamba itakuwa ni sawa sana Harmonize kama atakuwa anakuja anazungumzia swala lenyewe, angalau aombe msamaha na angalau pia ahakikishie watu kwamba ni kitu ambacho hakitatokea tena.
Ndio. Ndio.
Yeah, hiyo ndo nahisi itakuwa poa, kwa sababu tukisema kwamba media houses zetu zitakuwa zinaamua kwamba hazitasukuma kazi yake, hazitaenda events zake,
Ndio.
press conference zake, itakuwa inaathiri kwa kiwango kikubwa sana muziki wake. Kwa hivyo nahisi kwamba itakuwa ni poa tu yeye mwenyewe azungumzie hili swala au aombe msamaha.
Ndio. Okay, asante sana. Thanks for your time. Asante kwa ushirikiano
Yeah,
Naam, kama ulivyomsikia,
wako.
mi nashukuru sana pia.
so hivyo ndo kuliendanga.
Okay, bye.
Okay.
Waandishi wa habari kutoka nchini Kenya wamechachamaa na wanamtaka Harmonize design fulani kama aombe msamaha hivi, then asifanye hicho kitu ambacho alikifanya siku mbili tatu zilizopita. Una lipi la kusema juu ya hili? Niachie maoni yako hapo chini, namaanisha comment yako kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Langu jina ni Middlesimba, MIDDLA3DD3 Simba yangu je kabisa nsioze. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye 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 bye. Till the next time. Asikwambie mtu kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.